Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili afe hunena wao atapumzika. Sasa ndo Mwenyezi Mungu akawapa habari akamwambia, fa in mita, Muhammad akifa, fahumul khaliduna, mutakaa milele. Ni kwamba dunia haina urafiki na mtu, kila mmoja ataondoka ulimwenguni. Tuangalie eo namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyouaga huu ulimwengu baada ya kumaliza kazi yake, na Mwenyezi Mungu kumwambia alyawma akmaltu dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu kuna siku alimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, eo nimewakamilishia dini yenu, nimewatimizia neema yangu, nimewaridhia Uislamu kuwa ndio dini. Katika khutbatul wadai Mtume alipoaga. Sasa baada ya hapo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatano mwezi 18 wa mfungo tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika amekwisha miaka 63, mfungo tano mwezi 18, mwezi 28 wa mfungo tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweko katika nyumba ya Ummul Muminina Maimuna. Katika wake za Mtume kuna mke mmoja ilikuwa aitwa Maimuna. Mtume akaanza kuugua, naye uko katika nyumba ya Maimuna binti Harith. Mtume akaanza maradhi, na ilikuwa ni siku ya Jumatano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona yale maradhi yake yaendelea, basi aliwaita wake zake akawataka ruhusa an yamradha fi beiti ummi almu'minina Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya wake zake tisa, akaomba ruhusa ili ende augue kwa nana Aisha radhiallahu anha, na wao wakakubali. Kwa sababu gani? Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake zaidi ukimpenda Aisha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisikilia wakati akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadhihi kismatun amliku fi ma la yamliku. Akamwambia, ya Rabbi, ama kugawanya mimi nafanya sawa, wake wote nawapa sawa sawa, kila chende wote watakula chende, wakila wali wote watakula wali, wakila ngano wote watakula ngano. Lakini akamwambia, ya Rabbi, ama moyo wangu si utamalaki, Aisha nampenda zaidi. Mtume aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipokuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofahamu kwamba haya maradhi yake ni maradhi ya kufa, ya kuaga ulimwengu, aliwaomba wake zake akamwambia, nipeni ruhusa nende niugue nyumbani kwa nana Aisha radhiallahu anha. Wakakubali wake zote tisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ataugua nyumbani kwa nana Aisha radhiallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwangalie aliugua siku ngapi mpaka kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliugua siku 14, ndizo siku alizougua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa, ilikuwa ni siku 14. Ikawa maradhi kila siku humzidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maradhi alipomzidia Mtume, alipokuwa na uzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena kitu gani? Amara Abubakar, alimwamrisha Abu Bakar radhiallahu anha, ambaye ilikuwa amemuoza na Aisha radhiallahu anha. Kisha Saidina Abubakar ilikuwa ni rafiki yake wa karibu, hata kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura na Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa ikawa hawezi tena kwenda msikitini, basi Alimwamrisha Abu Bakar an yusallia binnas, akamwambia Saidina Abubakar radhiallahu anhu ende aswalishe watu. Mtume alikuwa hawezi kwenda msikitini, akamwamrisha Saidina Abubakar an yakuna imaman binnas, awe ataswalisha watu. Ikawa itakuwa na mitihani. Mtume amwambia Aisha, mur Aba Bakari an yusallia binnas, mwamrishe Abubakar aswalishe watu, ni babake. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ma kana li Abi Kuhafa an yakuna imaman linnas, akamwambia haikuwa kijana cha Abi Kuhafa Saidina Abubakar radhiallahu anhu kuweza kuswalisha watu. Moyo wake ni rakiku, ni laini, akisimama mahali ulipokuwa ukisimama wewe ukiswalisha, ya ghalibuhu lbuqaa, kilio mshinda. Saidina Abubakar atakuwa akilia, hawezi kuswalisha watu. Lakini Mtume ikawa amri yake ni ile ile, akimwambia Aisha, mwamrisha Abubakar ende akaswalishe watu. Ikabidi Saidina Abubakar radhiallahu anhu hana budi, ni lazima ende afuate amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende msikitini aswalishe watu, na Mtume augua nyumbani kwake. Ndio Abdullah ibn Mas'ud anena radhiallahu anhu, dakhalna, tuliingia, ala rasulillah, kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, fi beiti ummi lmuminina Aisha, katika nyumba ya waumini na Aisha radhiallahu anha. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba mkubwa, ni sahaba alikuwa na daraja kubwa, ndiye ilikuwa ni hodari kusoma Qur'ani, mpaka Mtume kuna siku amwambia Ibn Mas'ud, nisomea Qur'an, na Ibn Mas'ud akamsomea Suratun Nisa mpaka ikasikilia aya fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Mtume alisomewa Qur'ani na Ibn Mas'ud mpaka Mtume akalia. Akizunguka Ibn Mas'ud amuona Mtume asukwa na matozi. Mtume akamwambia hasbi, yatosha. Aona Mtume asukwa na matozi kwa kusomewa Qur'ani, na wakati Ibn Mas'ud akamwambia atakusomea vipi Muhammad Qur'ani, wabika unzila, na wameteremshiwa. Mtume akamwambia nataka kusikia. Kumsomea Mtume akalia. Na wakati Mtume ni mgonjwa, Ibn Mas'ud alikwenda nyumbani kwa nana Aisha radhiallahu anha, wakati hii nadana minhu alfiraq, Mtume imekurubia kuondoka ulimwenguni au age ulimwenguni. Ibn Mas'ud alipomkosa Mtume msikitini, aliona hana budi mpaka ende nyumbani amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya maswahaba wengine, ilikuwa si peke yake. Wakatoka kikundi, walipomuona Mtume ameshindwa kwa kuswalisha, wakenda mpaka nyumbani kwa nana Aisha, wakapiga hodi, wakaingia nyumbani kwa nana Aisha. Walipoingia, falamma nadhara ilaina dammat ainahu, anena Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuangalia sisi, dammat ainahu, mato yake yalimimina matozi. Mtume alilia alipowaona, akiangalia maswahaba, Mtume matozi ikawa ya msuka. Thumma qal, Mtume kisha akanena akiwaambia maswahaba, marhaban bikum, furaha kwenyu nyinyi. Akawakongowea, akawafurahia. Na yeye Mtume huko aga ulimwengu enda zake, awambia marhaban bikum, furaha kwenyu nyinyi. Mtume akubabaika. Hayyakumullah, atawahuisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Kawaombea Mungu, marhaban bikum hayyakumullah, Mwenyezi Mungu atawahuisha. Awakumullah, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Nasarakumullah, Mwenyezi Mungu atawanusuru. Tumekawa awafurahia maswahaba na huku akiwaombea Mungu, Mungu atawahuisha, Mwenyezi Mungu atawahifadhi, Mwenyezi Mungu atawanusuru. Ikawa Mtume Aombea ashabi zake dua, kisha akawapa wasia. Yeye aondoka ulimwenguni akawatia wasia. Na mtu yoyote ukiona waaga ulimwengu, umeona alama waaga, toa wasia wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ma haqqu mri'in muslim yabitu lailataini wala wasiyatun yuridu an yusa illa wasiyatu maktubatun inda rasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena, si haki ya Muislamu kulala masiku mawili ikawa ana wasia, ataka kuhusia, ila wasia wake wameandika ameweka chini ya mto. Wakati ukifika mato tu, hata ukafa ghafla, ikifunguliwa mto utaonekana kwamba kuna wasia umeandika ili upitishwe, lakini utanyamaza kimwa na mauti mara ya kuilia ghafla. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa aliwahusia ashabi zake. Aliwahusia kitu gani? Akiwaambia, usikum bitaqwallah, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wasia mkubwa hao, kuanzia mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, ni kwamba wasia mkubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lil awwalina wal akhirin, kuanzia watu wa mwanzo mpaka mwisho wa ulimwengu, wasia ni kumcha Mwenyezi Mungu. Maana ya kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuata yale makatazo, ndio itakuwa umemcha Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, ukiweko nyumbani, ukiweko kazini, ukiweko shambani, ukiweko baharini, ukiweko safari. Kisha waatbi sayyiatan hasana, ukifanya baya tanguliza lema. Umeona ni mwanadamu umecheleza, basi rudia kwa Mwenyezi Mungu ufanye lema. Tamhuha, lile lema litafuta baya. Umekosea, tenda lema, litafuta baya. Kisha kwambia wakhalikin nasa bikhuluqin hasan, utangamane na watu kwa tabia mzuri, ndio pache wema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba alipokwenda kumwangalia kina Ibnu Mas'ud na wengine, Mtume amewaombea Mungu, kisha waambia usikum bitaqwallah, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu. Mimi naondoka, lakini nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha neno la pili akamwambia wa astaudiukumullah, na waaga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume awaaga akiwaambia mimi nawaaga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mtakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia inni lakum minhu nadhir, haki yangu mimi kwenyu nyinyi ni mwenye kuwahofisha tena mwenye kufunua wazi. Haya ni maneno ya Mtume ya mwisho, awaaga maswahaba aondoka katika ulimwengu, awaambia mimi nawahofisha tena mwenye kufunua wazi. Kila kitu Mtume alizungumza katika khutbatul wadai, mambo ya cheo cha mtu, mali ya mtu, kila kitu aliaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akamwambia mimi ni mwenye kuwahofisha nyinyi tena mwenye kufunua wazi. Akamwambia fakadana alajal, ajali imekurubia. Mtume alifahamu kwamba yeye aaga ulimwengu afa, si kwamba Mtume alitolewa roho ghafla, haisi kwamba ana pressure au sukari. Mtume afahamu kwamba yeye ajali imekurubia, na akawaambia wazi ya sahabi zake, akawaambia fakadana alajal, ajali imekurubia. Akawaambia ajali imekurubia. Wa munkalabu ila Allah, mimi narudia kwa Mwenyezi Mungu, nenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa sita, waambia ajali imekurubia, mimi naondoka tena narudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ila Sidratul Muntaha, nenda katika Sidratul Muntaha. Awaambia kwamba yeye aondoka ulimwenguni, enda wapi?
Mtume afahamu ndani ya ulimwengu kwamba mashukio yake ni wapi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ilikuwa amekwisha kumpa habari kichambo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam enda katika Jannatul Firdausi, Jannatul Ala, ndio pepo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume waaga maswahaba akiwaambia, mimi narudia kwa Mwenyezi Mungu, kisha nenda ila Jannatil Mawa, ndio nenda huko. Akawaambia, faaqriu ala anfusikum, nitoleeni salamu, minni salam, nitoleeni salamu mimi kwa nafsi zenyu. Kila mmoja aipe nafsi yake salamu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume aliata salamu tangu wakati huo mpaka sisi tuliokuwa mwisho akhiri zaman. Mtume alitupenda na akatoa salamu zake. Kisha akawaambia, waqra'u ala man dakhala fi dinikum, mumpe salamu kila ambaye ataingia katika dini yenu baada yangu, mpeni salamu. Yani mpaka sisi ambao tumekuwa akhiri zaman, Mtume alihusia tupewe salamu zake, alituatia salamu. Mtume alitupenda sana. Wakati huu Mtume alifuatana na kina Saidina Ali na kina Abbasi na wengine na wengine, akienda mpaka maziarani Baqi. Mtume kaalia, kisha ikawa na maneno anena wakati huu maradhi yake ya kufa, akiwaambia maswahaba, aina ikhwani, wako wapi ndugu zangu? Maswahaba akanyuka kwamba ya Rasulullah, alasna ikhwanak, sisi hatukuwa ndugu zako ya Rasulullah? Mtume akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni maswahaba zangu, ndugu zangu ni wale watakuwa baada yangu nimeondoka, wataniamini na watanipenda. Ndio kina sisi tuliokuwa mwisho, tukimwamini Mtume na kumpenda, basi ni ndugu zake. Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba kwamba ndugu zangu ni wale wapendi, watanipenda na wataniamini baada nimeondoka. Mtume hakutusahau sasa tukumuona Mtume, lakini Mtume alitoa bishara kabla hayaondoka. Ndio Mtume akawaambia maswahaba, waqra'u ala man dakhala fi dinikum min ba'di salam, watoleni salamu wale ambao baada yangu watangia katika dini ya Kiislamu. Ikiwa ni Muislamu, ukumbuke umepata salamu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekusalimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa salamu zake kuwapa maswahaba, akamwambia, ala juana kutanabba wa inni lahikun bi rabbi, mimi nadirikana na Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, ala juana kutanabba wa inni lahiku bi rabbi, mimi nitadirikana na Mola wangu. Awaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, wa antum lahikuna bi, na nyinyi mutadirikana nami. Mimi nadirikana na Mola wangu na nyinyi mutadirikana nami, awaambia maswahaba. Kisha awaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno ya kuaga, awaambia ayuhan nas, enyi watu, inna dhunuba tazillu ni'am, madhambi huondosha neema. Kila tukifanya madhambi ndiyo kosa neema, ndio tukanena mara hakuna mai, mvua ikinyesha hakuna mazao, hakuna chochote. Ni kwamba ni madhambi huondosha neema. Wakati wa Ibn Abbas walikwenda watu wakamwambia, tuombee, twataka mvua. Wengine wakaenda twataka mabustani, wengine twataka mali na vijana. Ibn Abbas jawabu lake aliwaambia, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenyu, Mola wenyu ni mwenye kusamehe. Ukieta istighfari ndo neema huya, na dua zako hujibiwa. Aliomba mali, aliomba mvua, aliomba vijana, wote jawabu lake aliwaambia fakultu astaghfiru rabbakum, Ndio akamuuliza kwa nini wamekuwa watu wa kwanza wameomba uombe mali, wamekuwa grupu la pili wataka mvua, wengine wataka vijana, kwa nini wote waambiwe istighfari? Kwamba Mwenyezi Mungu ameshakwambia fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, mukimtaka Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu atanyesha mvua kubwa yenye baraka. Wayumdidukum biamwali, Mungu atawapa mali mengi, wabanina, na vijana, kwa sababu ya watu kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume katika kuaga maswahaba akamwambia, ayuha nnas inna dhunuba, hakika ya madhambi, tuzilu ni'am, huondosha neema. Ukitaka kitu kenye kuondosha neema ni madhambi. Sisi na maisha ya rucho, si maisha ya rucho, ni madhambi. Lakini ikiwa watu walau istaqamu ala tariqati la askainahum ma'an ghadak, watu la rudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu angalinyesha mvua kila siku na mvua ingalikuwa na neema. Lakini kila watu wakibadilika na maisha na shida zitazidi. Wayubadiluha binnikam, madhambi hubadilisha neema kwa mateso. Madhambi hubadilisha neema, badala ya neema yakaya mateso. Lakini watu wakirudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni tajiri, neema zake zitarudi. Sasa miaka hii imekosekana mvua, watu na warudie kwa Mwenyezi Mungu waangalie neema zitakavyo kuya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, walamma arada Allah kabda ruhihi alkarima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutukua roho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala alayhi malakul maut, malakul maut aliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampisia Mtume salamu. Hakwenda kukutukua roho kama mtu mwingine wa kawaida. Tumesikia malakul mauti huyo kutoa roho, na kia hakutaki ruhusa, atakutapia popote ulipo akutoe roho, hata ukakimbia uko nawe. Kama wakati wa Nabii Allah Suleiman, sikuna mtu alimwomba Nabii Allah Suleiman au amrishe, alipomwona Israeli akaona hata kunitoa roho, akamwambia Nabii Allah Suleiman, waamrishe upepo unipeke mahali fulani. Upepo kampeka mpaka ukasikilia India. Uliposikilia India upepo, akenda malakul mauti umwambia, ehe, umefanya vizuri, sasa hapa ndipo mahali pako ambapo kwamba niliambiwa mimi nikutoe roho. Huwezi kumkimbia malakul mauti. Lakini alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ruhusa, akapisa salamu. Alitaka ruhusa. Baada ya kutaka ruhusa akampigia Mtume salamu, faradda alayhi salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia salamu. Alipoingia assalamu alaikum, Mtume akamregeshia salamu alaikum salam. Baada Israil, angalia Mtume ile daraja yake kwamba ni Habibullah, hakuna alopata daraja yake, ataka kutolewa ruhu, lakini Israil ameingia amepisa salamu na amekwea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakumtoa ruhu tu kama mtu mwingine akanchia madoe tu. Alimwambia nini? Israil alizungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu ashindieo na atukusieo, arsalani ilaika, amenichuma kwako. Hakwenda kumtoa ruhu tu Mtume ghafla aone kwamba atolewa ruhu. Alimwambia Mwenyezi Mungu amenichuma kwako. Baada ya kunichuma, wa amarani, ameniamrisha an la adkhula alaik, nisingie kwako wewe, illa biidhni, ila kwa ruhusa. Amwambia nimeamrishwa nisingie kwako Ela kwa ruhusa, sikuambiwa ingia tu. Honi Israeli amwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenituma kwako na ameniambia nisiingie kwako ila kwa ruhusa yako. Malakul Maut amwambia Mtume, fa in lam tudhan arjau, ikiwa unipi ruhusa tarudi nende zangu, sikutoi roho. Wa amarani, na ameniamrisha mimi an la akbidha ruhaka, nisitoe roho yako hata taadhana li, mpaka unipe ruhusa. Malakul Maut, yani maneno amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nitake ruhusa, nsingie bila ruhusa, na ameniamrisha nitoe roho yako, na ameniambia nisitoe roho yako mpaka ufanye nini? Mpaka uniuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, famadha taamuruni, waniamrisha nini? Nikutoe roho anende zangu. Fakala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Israil, amhilni, nipe muhula, nipe muda, hata yatiani Jibril, mpaka Jibril aye kwangu. Nipa ruhusa, unipe nafasi mpaka Jibrili aye, rafiki yangu, mwalimu wangu. Ndio Jibril alayhi salam akateremka akaya kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa habari, akamwambia ya Muhammad, inna rabbaka mushtaqu ilaik. Jibril alipopewa habari amwambia ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ana shauku, ana mahaba kwako wewe. Mwenyezi Mungu ana mahaba na shauku. Kuna mahaba ya kawaida, kuna na shauku, ni yale mahaba ya kupita kiasi ambayo Mwenyezi Mungu akupenda ya Rasulullah, ana shauku Mwenyezi Mungu. Wa innahu yuridu, na Mwenyezi Mungu ataka an yuballighaka, kukusikilizisha wewe katika yale matukufu alokuwekea. Jibril amwambia Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu ataka akusikilizishe katika yale matukufu alokuwekea. Ambia la wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Jibril amwambia Mtume Muhammad, mastadhana malakul maut, malakul maut hayamtaka mtu ruhusa yoyote kabla yako Mtume Muhammad. Malakul maut akiwa kunyakua tena, akiwa mwema ni muovu, lakini amwambia Mtume Muhammad, hakuna mtu alotokiwa ruhusa na malakul mauti kabla yako wewe, wala hatatakiwa ruhusa yoyote baada yako na malakul mauti. Ikiwa ajali yako, roho yako itatolewa. Ndio akamwambia lakinna wallahi yaziduka bidhalika sharafan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekuzidisha utukufu wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, famin ummati, baadhi ya Jibril watazidisha utukufu na ummati wangu. E Jibril, ummati wangu Mwenyezi Mungu atawazidisha utukufu. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila siku akililia ummati wake, ummati wake, mpaka wakati wa kufa Mtume atuuliza sisi ummati zake. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, akapekwa wahi na Mwenyezi Mungu akimwambia an yubashir habibi Muhammad, mpe bishara kipendi changu Muhammad. Mwenyezi Mungu ampekea Jibril wahai, amwambia mpe bishara kipendi changu Muhammad kwamba ummati wake sitawadhalilisha. Na Mwenyezi Mungu alikwisha kumwambia Mtume, wala saufa yutika rabbuka fatardha, Mola wako atakupa utaridhika. Na Mtume aupenda ummati wake mpaka ilikuwa akiulilia. Jibril akaambiwa wa abshiruhu, kisha mpe bishara Mtume Muhammad kwamba tutamridhisha katika ummati wake. Annahu awwalu man tanshuku anhu al-ard, ambiwa Mtume Muhammad, wewe Ni mtu wa kwanza siku ya Kiyama ardhi itapasuka utoke kabla hayatoka mtu yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia wa anna aljannatu muharramatu ala jamil umam, pepo imeharamishwa kwa umma wote, hakuna umma ataingia peponi hata tadkhulaha, mpaka wewe Muhammad uingie peponi na ummati zako. Angalia utukufu wa Mtume Muhammad na ummati zake. Pepo itaharamishwa kwa umma wote walotangulia mpaka Mtume Muhammad awe ni mtu wa kwanza na ummati zake. Ndio hapa alipokuya kulia Nabii Allahi Musa alayhi salam, baada ya kupambana na Mtume Miraji, kwamba Mtume ataingia peponi mbele pamoja na ummati zake. Aliposikia hapo, Jibril akamuuliza Musa, kitu gani cha kuuliza? Amwambia Muhammad ametumilizwa nyuma, ni mdogo lakini amenishinda, wala sijali kuwa ni yeye, mpaka na ummati zake watanichangulia. Musa mpaka alimwambia Mwenyezi Mungu, nijalie mimi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naye ni mtume, lakini atamani awe kama sisi alipoona utukufu ulioandikwa wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, mimi nimekutugua, nimekutagua, nimekupa utume, hutoseki. Tukua haya nilokupa, wakun minas shakirin, uwe ni wenye katika wenye kushukuru. Lakini sisi twasahau utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Imamu al-Busiri akatuambia, lamma daa Allah daina litaatihi biakrami rusuli kunna akrama al-umam, alipotulingania sisi Mwenyezi Mungu kwa toa yake kwamba tuna mtume bora, basi tumekuwa ni umma bora sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoambiwa kwamba yeye itakuwa ni mtu wa kwanza ataingia peponi na ummati zake, na ummati zake watakuwa na daraja, Mtume alimjibu Jibril alayhi salam akamwambia, amma alana fakad karrat aini, sasa jito langu limetulilia. Hakuona yatangia peponi ametoseka. Alipoambiwa na ummati zake, alijibu Mtume akamwambia, sasa nimetulilia ito langu. Nataka tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sasa jito langu limetulilia. Akamwambia Jibril, fala tabraha makanak, usiondoke mahali pako, hata yatia malakul mauti, mpaka nilie mimi Israeli malakul mauti, usiondoke, amwambia Jibril. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau kipendi chake ambaye ni Fatimatu Zahraa. Fatimatu Zahraa kijana chake, Mtume hakumsahau. Na Mtume ilikuwa akimpenda Fatima mpaka kinena, Fatima ni kipande cha ini langu, mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi, kwa sababu alizaliwa na nani? Na kipenzi chake na Khadija. Na Khadija aitwa Khadijatul Kubra. Mwenyezi Mungu alimjengea nyumba na Khadija peponi, naye uko ulimwenguni akamwambia Mtume, nisalimia na Khadija, nimemuandalia nyumba peponi, naye atembea kwa kazi aliyoifanya. Na Fatima ilikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kabla amekuwa Israel hayafa, alimwita kijana chake Fatima Zahraa, akazungumza naye kwa siri katika ishikio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabakat Fatima akalia sana, Mtume anong'onea kwa siri, kila mwaka mshuhudia Fatima alia. Kisha akazungumza naye shikio la pili, Fatima akateka kabla Mtume hayafa. Ikawa maswahaba hawaelewi kwa nini Fatima amelia kisha ameteka. Baada ya Mtume kufa, wakamuuliza Fatima, wakati Mtume hayafa azungumza nao akatoa mwisho, mara ya kwanza uliteka, hatukuelewa, ulilia, hatukuelewa kile kilio chako ni nini? Akamwambia, mimi Mtume amenambia inni mutu, mimi nafa mwanangu Fatima. Fabakait Fatima, na ndio nikalia, nililia kwamba Mtume aliniaga, aliniambia mwanangu nakuaga nafa.
Mara ya kwanza. Mara ya pili, shikio la pili aliniambia innaki awwalu man yulhaqu bi min ahli, naambia mimi ni wewe ni mtu wa kwanza utadirikana nami siku ya Kiyama. Ndio nikateka nikafurahi kwamba katika umma wote, watu wote, mtu wa kwanza ataonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni Fatima Zahra. Ndio akanena nikafurahi. Kisha ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia malakul maut, alhikni bi rabbi, nikutamanishe na Mola wangu. Mtume uko tayari, amekwisha kila kitu, amezungumza na maswahaba, amezungumza na Jibril, amemwaga mwanae Fatima, amwambia sasa alhikni bi rabbi, nikutamanishe na Mola wangu. Hadhi saa, saa hii nataka kuonana na Mola wangu. Ndio Jibril alayhi salam ndio akatoka akamwata Israil na akamwambia Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka, amani yulako ya Rasulallah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ampisia Mtume salamu ya kumwaga Jibril alayhi salam. Jibril amwambia hadha akhiru ma anzilu fil ardhi, hii ni mara ya mwisho nitateremka katika ardhi, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wahi ndio ukamalizika siku hiyo. Akamwambia Mtume Jibril, ma kanat li fil ardhi hajat, katika ardhi sikuwa na haja ghairaka, isipokuwa wewe, sina haja ya mtu mwingine, mimi nenda zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomhudhuria yeye mauti, alitukua mswaki, hakubabaika wala kupiga kelele wala kuwa na wasiwasi. Mtume alitukua mswaki, ikawapiga mswaki. Na Aisha radhiallahu anha mustanidatu dhahra ila sadriha, Aisha ametegemeza, amempaka cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume wafa. Angalia mahaba ya nana Aisha, amempaka cha Mtume, ametegemeza maungo ya Mtume katika kifua chake. Wakana indahu qadahum, Aisha ilikuwa na kihero ndani kina mai, ikampaka Mtume, akitia mkono akimpaka Mtume yale mai na akimfuta uso wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nena nini wakati wafa? Akinena la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lilmauti sakaratu, mauti anazievo. Sione kufa ona mtu kaona amekufa ghafula, mauti anazievo. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hapo hapo amuomba Mungu, amwambia Allahumma inni ala sakaratil maut, e Mola nisaidie na sakaratil maut. Mara ikamfunika yeye zievo za sakaratul maut na jasho likimsuka. Fatima alipomwona Mtume hali hii radhiallahu anha, bakati. Fatima alianza kushua kilio sasa, akalia kumwona Mtume uko katika sakaratul maut. Fatima ikawa huku anena, ilikuwa haombolezi, lakini ilikuwa na maneno akinena na huku alia. Mtume afa akena wa karbahu, e matabu ya babangu, la karbika ya abati, e matabu ya babangu. Ikawa Fatima anena e matabu, e matabu ya babangu, na huku alia. Faafaka, Mtume akapata fahamu, akamsikia Fatima alia na akinena ya karbabatahu. Mtume akamjibu naye katika sakaratul maut, akamwambia la karba la abiki, hakuna matabu kwa babako. Ya Fatima, e Fatima, baada yaumi, baada ya eo. Mtume amtuliza mwanaye Fatima akimwambia hakuna matabu kwa babako baada ya siku ya eo. Na Fatima akilia na ya karba, e matabu ya babangu. Na Mtume amwambia baada ya hakuna matabu tena mwanangu. Huo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sembwe kufa wanakufa siku vikamato. Huo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa Fatima alia. Wakana kullama afaka, Ikawa kila mtume akipata fahamu katika ile sakaratul maut, yusi, ikawa mtume atoa wasia huku afa, na mtume atoa wasia bimuhafadhati ala salat, kuhifadhi swala, kwamba tusiate swala, ndio wasia mkubwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu, na kinena as-salat as-salat, swala swala, kisha akiwaambia fa innakum lan tazalu bi khair, hakika yenu nyinyi hamuati kuwa na khairi, ma dumtum tusallun, muda mukiswali hamuati kuwa na khairi. Ukitaka majumbani ziingie khairi, ni nyumba mzima watu waswali, si wengine uswali, ingine ni tariki salat. Tariki salat alipita mahali akana mai akawasumu. Angalia, Mtume aliwaambia fa innakum lan tazalu bi khairi, hamwati kuwa na khairi ma dumtum tusalluna, muda mukiwa mwaswali. Na mtume hakuata kuhusia mpaka akatolewa roho yake. Mtume alikufa akiwa ni twahara kama alivyozaliwa. Watu wakifa najisi wa zikitoka kwa zituko na shida, lakini mtume kama alivyozaliwa akiwa ni twahara, anukecho anukia sana, basi na akifa alikufa ni twahara mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Madina ilikuwa vipi baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha kufa na maswahaba wamefahamu mtume hatunaye tena. Watu walijifungia majumbani na watu walinyakua zilio, Madina mzima ikawa ni kilio, watu walia. Akili za watu zilichoshea, watu akili ziliharibika siku hiyo. Mmoja ni Saidina Umar radhiallahu anhu. Saidina Umar aliposikia watu walia wanena mtume amekufa, akatoa upanga. Sasa akili hakuna kitu, akamwambia man kala Muhammad, yoyote ambaye atanena Muhammad amekufa tankata shingo yake. Watu wakatulia wakanyamaza kimya, ikawazunguka na upanga Saidina Umar akinena, yule ambaye atanena Muhammad amekufa nitankata shingo. Watu wakatulia wakanyamaza. Saidina Ali ilikuwa hako, alipopata habari kwamba mtume amekufa alianguka mara tatu. Ndio Saidina Abubakar Siddiq akaingia baada ya kupata habari kwa Aisha radhiallahu anha, akenda akamfunua mtume nguo uso wake na akambusu, kisha akanena, wa nabiyahu, e mtume wake, wa khalilahu, e kipendi chake, wa habibahu, sadakallah, amenena kweli Mwenyezi Mungu wa rasulu, innaka maitun, hakika wewe utakufa, wa innahum maitun, na umati zako watakufa. Ndo akanena wama ja'alna libashari, Mwenyezi Mungu na hatukumjalia mwanadamu min kablika, kabla yako Mtume Muhammad, al-khulda, kukaa milele. Afa in mita, ukifa fahumul khaliduna, wataka milele. Ndio Saidina Umar akatukua upanga wake akarudisha katika uvo, ndio akamwambia Saidina Abubakar, hii aya kana kwamba ilikuwa siisi. Ndio akili ikarudi na akakubali kwamba mtume amekufa, amekufa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Fatima radhiallahu anha ikawa alia alia kweli kweli, mpaka kinena wa abata, e babangu, ajaba rabba daa, amemjibu Mola alomuita. Ya abatahu, e babangu, jannatul firdausi, pepo ya Firdausi, mawahu ni mashikio yake. Ya abatahu, e babangu, ila Jibrili, kwa Jibrili na naahu, habari yake imepanda. E babangu, umekurubia kwa Mola wako. Mara Fatima akasikia sauti, hamuoni anayenena, asikia sauti tu, nada akimwambia assalamu alaikum ya ummata Muhammad, amani yulenye ummati Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikawapatazi ana hamuoni mtu, amwambia kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonda mauti. Akamwambia kila nafsi itaonda mauti.
Fatima ikawa ahuzunika na maswahaba wakahuzunika. Sasa ikawa ni mazishi ya Mtume, lakini kulingana na wakati tutakomea hapa. Ni kwamba maswahaba walihuzunika. Mmoja ni Bilal. Bilal aligura Madina akakimbilia Sham, ikawa amegura kabisa kwa zile huzuni za kumkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume akamwendea kwa usingizini, akamwambia Bilal, rafiki yangu, umenigura, umeata kuadhini msikitini kwangu. Usiku Bilali akanyuka usingizini, hakulala, akafunga safari, akakimbilia Madina, akalala msikitini. Bilal alfajiri ikawa mwanzo kuadhini. Bilal alikuwa na shauku kusimama hawezi. Alipoadhini Bilal, aliposikia sikilia ashhadu anna Muhammada Rasulullah, Bilal alianguka, alishindwa kutamka ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Watu wa Madina alfajiri hiyo, mwadhini wa kwanza hawakulala, watu wote wakakimbilia msikitini. Aursila rasul, mtume ametumilizwa, mtume amerudi, mtume uko hai. Watu wakatoana wakikimbilia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakalia siku hiyo kusikia adhani ya Bilali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanzo kufa. Angalia watu namna gani walikuwa na mahaba na shauku ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kusikia adhani ya Bilali wakamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikalia na huko kina Abu Isa Rasul na wakimbilia msikitini. Bilali akisikia ashhadu anna Muhammad Rasulullah hakuweza, akaanguka. Kwa nini? Ile shauku alokuwa nao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kulingana na wakati nitakomea hapa, tusikie kipindi cha pili ambacho kitafuatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi alhudatu thiqat. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tupo katika ibada ya saumu ya Ramadhani, na pia tukirejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia bado tunapumua, bado tuna afya zetu na bado tuko na amani na usalama. Hii ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waumini. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Hapa pamezungumziwa mauti, pamezungumziwa jinsi gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake wa kuondoka duniani. Pia pamezungumziwa wasia aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina haja nitie taaliki katika darsa ya leo. Mimi maudhui yangu nataka nizungumzie zakatul fitri, kwa sababu baada ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani kuisha pia huwa kuna zaka ambayo kwamba yatolewa kwa kila Muislamu. Sasa tutaka tuiangalie hii zakatul fitri ni nini, na ni wakati gani wa kutolewa, na ni kiwango gani cha kutoa, na ni mtu gani ambaye kwamba yampasa atoe hii zakatul fitri. Zakatul fitri tuambiwa hiya sadaqatun wajibatu takhruju fil akhir shahri ramadhana kabla salati al-Eid. Tumeambiwa zakatul fitri ni sadaka ambayo kwamba ni wajibu na yatolewa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya sala ya Idi. Tuambiwa hii zakatul fitri ni sadaka ambayo kwamba ni lazima kwa kila mmoja wetu aitoe katika mwisho wa Ramadhani kabla ya swala ya Idi. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, anasema Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameifaradhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amefaradhisha kitu gani? Zakatul fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha hii zakatul fitri saghan min tamri au saghan min sha'ir. Ameifaradhisha hii zakatul fitri pishi ya tende au pishi ya ngano. Alal abdi, kwa mja, au hurri, au mtu ambaye kwamba yuko huri, wa dhakari, na mwanamume, wal untha, na mwanamke, wasaghir, na mtoto mdogo, wal kabir, na mtu mkubwa, minal muslimina, katika Uislamu. Tuambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii zakatul fitri ameifaradhisha kwa kila Muislamu, na hii zakatul fitri yatolewa na mtu ambaye kwamba ni mtumwa, mtu ambaye kwamba yuko huri, mwanamume, mwanamke, mdogo, mkubwa, madamu wewe ni Muislamu, zakatul fitri inakuhusu na ni wajibu kwako wewe kuitoa. Kisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia zakatul fitri inatolewa pishi ya tende au pishi ya ngano. Lakini hiyo pishi ya tende na pishi ya ngano ilikuwa ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kilikuwa ndio ni chakula maarufu ambacho kwamba kilikuwa chatumika wakati huo. Ngano na tende ndio zilikuwa ni chakula ambazo kwamba wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikitumika, si kama sasa ambapo kwamba kuna mitee, kuna sima, kuna kila aina ya vyakula. Lakini wakati wa nyuma, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa chakula ni tende na ngano. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema zakatul fitri watu wa pishi ya ngano au pishi ya tende, na ni lazima kwa kila mja, mtumwa, mtu ambaye kwamba yuko huru, si mtumwa, mwanamume, mwanamke, mtoto mdogo au mtu mkubwa, madamu ni Muislamu, zaka hiyo inampasa. Na hikma ya kuwekwa hii zakatul fitri, hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Ibn Majah na Daraqutni an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameifaradhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, hii zakatul fitri tuhratan lisaimi min al-laghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin. Kisha akasema man adaha kabla salati fahiya zakatul maqbula wa man adaha ba'da salati fahiya sadaqatu min as-sadaqati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelezea kuhusiana na hii zakatul fitri, kwa sababu yeye ndiyo aliyoifaradhisha, ameifaradhisha hii zakatul fitri kwa kila Muislamu. Kisha akasema hii zakatul fitri ni tuhratan lisaimi. Maana tuhratan ni tatuhira, maana tuhratan yani inasafisha ama hutakasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuhratan lisaimi, hutakasa ile saumu ya mwenye kufunga. Ukitoa ile zaka, ile zaka itakwenda kusafisha hii saumu yako unaoifunga, itakwenda kusafisha. Kusafisha kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema minal laghwi warrafathi. Tukaambiwa hii laghwi ni huwa ma la faidatun minal qawli au fi'li, ni yale maneno ambayo kwamba utayazungumza ambayo kwamba hayana faida katika maneno au katika vitendo. Labda wakati umefunga upo kwenye saumu ukanena maneno ambayo kwamba hayana faida, ama ukafanya kitendo ambacho hakina faida, ambacho kwamba hakifaidishi chochote katika saumu yako, basi ukishakuitolea hii zaka, ile zaka itakwenda kusafisha. Kisha akasema arrafath ni fahisha alkalam, ni maneno machafu. Ulikuwa katika saumu kwa kusahau au kwa kupitikiwa au pia kwa kudhamiria ukaongea maneno machafu, basi ukishakuitoa ile zaka, ile zaka itakwenda kufuta yale maneno yako machafu uliyozungumza wakati umefunga. Lakini usipotolea ile zaka, saumu yako itakuwa bado kuna yale maneno machafu uliyozungumza wakati umefunga, kuna maneno ambayo kwamba uliyanena ambayo kwamba hayana faida, au kuna vitendo ulivyofanya ambavyo kwamba havina faida. Sasa ukiitolea hii zaka, hii zakatul fitri itakwenda kusafisha ile saumu yako. Ni kama kitu ambacho kwamba mmeambiwa kila mtu atengeneze, kisha muvipeleke kwa mtu fulani. Sasa kile kitu chako kimechafuka na lazima utaka kiende mtu akisifu, ni lazima utakisafisha, ukifute, kama ni kwa maji, ni kwa nguo, kwa sababu wataka kikifika kwa ule mtu iwe kile kitu ni kisafi. Sasa saumu yako Kabla haijaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuisafishe, kwa sababu huenda kama umefunga lakini ukajisahau ukazungumza maneno machafu, umefunga ukazungumza maneno ambayo kwamba hayana faida, umefunga ukafanya kitu ambacho kwamba hakina faida, kitu kinyewe kinapunguza saumu, kinapunguza thawabu za saumu yako. Sasa ukisha kuitolea hii zaka, hii zakatul fitri itakwenda kusafisha yale maneno yako machafu uliyozungumza wakati umefunga na vile vitendo vyako ambavyo kwamba umefanya ambavyo kwamba havina faida. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa tu'matan lilmasakin, na hii zakatul fitri ni chakula kwa maskini. Hii zakatul fitri ni chakula cha maskini, kwa sababu ukitoa ile zaka ukimpa yule maskini itakuwa umemsaidia na yeye amepata chakula. Ndio tukaambiwa hikma ya kuwekwa hii zakatul fitri, hikma zake ni mbili. Hikma ya kwanza ni kuwa hii zakatul fitri hutakasa ile saumu ya ule mwenye kufunga. Hizi saumu zetu hutakaswa na hii zakatul fitri ambayo kwamba tutakwenda kuitoa. Kisha jambo la pili ni kuwa ni chakula cha maskini. Hii zakatul fitri ni chakula cha maskini, kwa sababu Uislamu umeweka hivi kwa sababu yataka ile siku ya Idi iwe ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, tajiri na maskini wote wawepo sawa. Sio tajiri anasherehekea siku ya Idi, maskini amelala njaa. Ndio utapata katika dini isiyo kwa Uislamu, dini ya Kikristo, siku ya Christmas utaona matajiri ndio wanasherehekea, lakini maskini hawana chao. Wataenda washinde makanisani wapige kelele, wakirudi nyumbani hawana kitu. Lakini Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu na ni dini ya hurma, ni dini ya rahma, imeweka hivi kwa sababu maskini na tajiri siku ya Idi wote zikanawe sawa. Tajiri wa kila kizuri na maskini pia naye anakula kizuri. Ndio maana ya kuwekwa hii zakatul fitri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man adaha kabla salati, mwenye kuitoa hiyo zaka kabla ya swala ya Idi, kabla hakujaenda kusali Idi ukatoa ile zaka, basi fahiya zakatul maqbula, hiyo zaka yako huwa imekubaliwa. Ukiitoa ile zaka yako kabla hujaenda kuswali Idi, kabla Idi haijaswaliwa, ile swala Idi haijaswaliwa, ukaitoa ile zaka, zaka yako imekubaliwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman adaha baada salati, na yule mwenye kutoa hii zaka baada ya swala ya Idi, watu washaenda kuswali Idi wakarudi, ndio anza kutoa zaka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahiya sadaqatu min sadaqati, anasema hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka zingine, haisabiwi kama itakuwa ni zaka, kwa sababu umetoa wakati ambao kwamba sio. Zakatul fitri inatolewa kabla salatul Eid. Waweza kuitoa katikati ya Ramadhani, mwisho wa Ramadhani, hata mwanzo wa Ramadhani, lakini usiitoe baada ya swala Eid. Ukisha kuitoa baada ya swala Eid, hiyo si zaka, hiyo inahesabiwa ni sadaka. Ndio katika hii zaka inampasa mtu gani? Zaka inampasa kila ambaye kwamba ni Muislamu. Ukisha kujiona wewe ni Muislamu, umeingia katika Uislamu, basi zaka inakuhusu, ni lazima kwako wewe. Kisha pia zaka haina cha mdogo wala mkubwa, kwamba mkubwa ndo anafaa atoe zaka, mdogo asitoe. Zaka ni lazima kwa kila mmoja wetu, mdogo au mkubwa. Zaka hiyo hiyo pia, hata kama mfano wewe ushaweka mafungu yako ya zaka, ameweka utaka kutoa fungu lako au fungu lako na la mwanao, halafu ulikuwa una mimba, kabla hujaitoa ile zaka, kabla ya sala Idi haijaswaliwa, ukazaa ule mtoto, basi ule mtoto unafaa pia umpige fungu lake, mtolee zaka, kwa sababu inamhusu. Madamu ashazaliwa wakati unataka kutoa zaka, na ule mtoto unafaa pia umtolee zaka. Zaka haina cha kuangalia kwamba huu ni mdogo asitolewe, huu ni mkubwa ndio atolewe. Zaka ni kwa kila mmoja wetu. Hata kama utazaa mtoto sasa hivi, lazima umtolee zaka. Pia labda Mwenyezi Mungu hajakujalia uwezo, kwa sababu zaka ni lazima kwa kila mtu. Sio lazima Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, kwa sababu utasikia watu wengine wanakwambia mimi mwenyewe usubiri kupewa mimi zaka. Yaani yeye hata kutoa zaka yeye asubiri apewe zaka. Ujue zaka ni lazima kwa kila mmoja wetu. Na mfano sasa, kama zaka hiyo kabla yuba haliyatwa, wataka kutoa zaka kabla yuba haliyatwa na mwana kazaliwa, basi zaka hiyo ni lazima umtolee na huyo mwana kabla yuba haliyatwa. Ile zaka hujatoa, haijafika jioni, haijafika magharib, na ukazaa huku asubuhi au ukazaa huku mchana, ni lazima ule kijana umtolee zaka hiyo. Kisha na zaka hii, kama Mwenyezi Mungu hajakupa uwezo, ile zaka ulioletewa wewe, umeletewa zaka na huyu mwingine akakuletea zaka, watu watatu wanne, ukapiga hesabu yako ya chakula kwamba chakula chako kimezidi cha siku moja. Ile siku ya Eid ukipiga hesabu ile zako uliletewa, una chakula cha asubuhi, mchana na usiku na kimezidi, basi kile chakula kilichozidi kitolee zaka. Usingoje kusema kwamba mimi sina uwezo basi sifai kutoa zaka. Zaka ni lazima kwa kila mmoja wetu. Zaka ni lazima kwa kila mmoja wetu. Madamu huna uwezo, ile zaka uloletewa wewe, chukua, angalia, madamu kiwango kimezidi, chukua kile kiwango chako ambacho kwamba wajua hiki utakula leo, kile kitakachozidi kitolee zaka. Pia tukaambiwa kama huna uwezo, waruhusika hata nguo zako kuuza ili upate kutoa zaka. Ndio uangalie kwamba hii zaka ni muhimu kwa kila mmoja wetu, lazima itoe. Usipoitoa hii zaka itakuwa saumu yako ina mushkili. Sasa zaka ni lazima kwa kila mmoja wetu aitoe. Waruhusika hata kuuza nguo zako ili ndio upate kutoa zaka. Haya, mfano baba yuko katika familia, baba ana mke, ana watoto, ana wazazi wake, anawalea ni yeye, labda ni wazee au ni wagonjwa wapo ndani. Yule baba anafaa ajitolee yeye, amtolee mke wake na awatolee watoto wake. Pia wale wazee ambao kwamba labda ni wazazi wake, yeye ndo anawasimamia kwa sababu ni wagonjwa au ni wazee, yeye ndo anawapa chakula kila siku, basi ni lazima wale wazee wake pia watolee zaka. Hakuna kusema hawa ni wazee tena washakuwa wagonjwa basi ndio imeisha. Ni lazima madamu una mzee wako, hata kama ni wewe mama, una mamako labda yuko ndani, wewe ndo unamsimamia kila kitu kwa sababu ashakuwa mzee, ni lazima wewe umtolee zaka mzee kama huyo. Na watoto wako ni lazima uwatolee zaka. Kama una mume, mume ndo ni wajibu wake awatolee wale watoto zaka na akutolee wewe zaka. Kisha pia tuangalie kiwango cha zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia zaka ni sagan wahida, ni pishi moja. Pishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pishi ya ngano au pishi ya tende. Lakini kwa sababu ni wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo chakula kilikuwa ni ngano na tende, lakini kwa wakati wetu si sana kuona watu wanakula ngano wala tende. Sasa katika kutoa zaka ni uangalie mwanzo ni chakula gani cha kimji ambacho kwamba ni chakula ambacho kwamba watu wote wanakula. Katika kutoa ile zaka unataka utoe chakula, uangalie ni chakula gani cha kimji. Mfano tuangalie hapa Chundwa, chakula cha kimji ambacho kwamba chatumika sana kimezoeleka ni mchele, basi unafaa utoe mchele. Au chakula cha kimji watu wanakula sima tu, kila nyumba utakapoenda utapata watu wanakula sima, unafaa utoe unga. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huko wakati wa nyuma chakula kilikuwa ni ngano na tende, ndio maana akasema pishi moja ya tende na pishi moja ama pishi moja ya ngano. Lakini kwa sababu wakati wetu sisi chakula ambacho kwamba ni chakula cha kimji ni mchele. Kwa hivyo ukitaka kutoa zakatul fitri ya chakula ni utoe tende, utoe mchele, kwa sababu ndiyo chakula cha kimji. Na katika kutoa pia uangalie ule mchele ambao kwamba wewe waupenda, basi ndio uutolee. Katika kutoa, madamu kile ule mchele unaupenda wewe ndio wafaa utoe, sio wewe wala Fatuma alafu wampa mtu lokali ama mpa mtu pishori, wewe wala Mariam sijui wala biriani ile kisha toa mchele ambao kwamba wewe huupendi. Ule mchele unaupenda wewe unaokula kila siku ndio unafaa utolee zaka. Ujitolee wewe, watolee wanao, wale unaowamiliki ama na wale unaowasimamia unaowalea, wote watolee. Kisha na kiwango cha kutolewa hii zaka, kama unataka kutoa chakula huo mchele, kiwango chake ni kilo 2.5 kwa kila fungu. Mfano ni mume anataka kutoa zakatul fitri, afana atoe fungu lake kilo 2.5, akutolewe mke kilo 2.5, na wale watoto wake kama ni wawili ni watatu awatolee kilo 2.5, kilo 2.5. Ama ni wazee ndo anawalea awatolee. Kila mmoja wetu ni lazima atoe zaka, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema saumu Ramadhana muallaku baina samai wal ardi la yarfa'u illa bi zakatul fitri. Anasema hii saumu ya Ramadhani baada tushaifunga, muallaku baina samai wal ardhi, huwa imeangama baina mbingu na ardhi, haiko mbinguni wala haiko ardhini, imeangama, iko katikati. La yarfa'u, hiyo saumu hiyo haiwezi kupanda, haipandishwi illa bi zakatul fitri, mpaka uitolee zakatul fitri. Usipotoa hii zakatul fitri, ukumbuke saumu yako haitopandishwa.
Itakuwa umefunga mwezi mzima alafu ukashindwa kuitolea. Yani ni kama unataka kusafirisha mzigo, umeenda pale katika ofisi ya Tawakal, ni ya Mombasa Raha, ni ya Baska, unataka kusafirisha mzigo, ni lazima kuna pesa uilipie, transaction ile uilipie, ndio ule mzigo wako upelekwe. Sasa ni ndio hivyo, mfano umefunga mwezi mzima, somu hiyo haitopanda juu, kumbuke, haitoenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uitolee zakatul fitri. Usipoitolea zaka, saumu hiyo haitopanda. Itakuwa wewe mwezi mzima umejizuilia na mambo yako, umeshinda na njaa, umeshinda na kiu, alafu ukashindwa kutoa kilo 2.5 ya mchele kuipandisha saumu yako. Kwa hiyo ni lazima kwa kila mmoja wetu atoe zakatul fitri. Kama una mume basi ni wajibu wake mume atoe. Kama una watoto ni wajibu wako, una mzazi wako wewe ndio unamsimamia, unampa chakula, ni wajibu wako mtolee zakatul fitri. Na pia zaka bora ni bora utoe pesa, kwa sababu tukiangalia wewe umempa maskini kilo 2.5 ya mchele, mwingine naye amempelekea kilo 2.5 ya mchele, watatu naye amempelekea kilo 2.5 ya mchele. Sasa ule maskini mumempa mchele, huo mchele huo ataupika vipi? Mchele huo maana ukipikwa kama ni pilau kuna viungo vyatakikana, kama ni wale wa kawaida kuna mchuzi hapo, kuna samaki atakakana apatikana. Sasa bora zaidi ni ukimpa pesa, itakuwa bora zaidi, kwa sababu yeye ndo atachagua atanunua nini, atapika nini. Ama ni huwa amempa mchele, wewe umempa pesa, itamsaidia kuandaa maandalizi ya mchana. Ndio kaambiwa zaka bora ni bora utoe pesa. Lakini kama mwenyewe umeona pia kutoa mchele bora, pia unaruhusika utoe kilo 2 ya mchele upatie maskini. Na katika kutoa zaka usiangalie kwamba huyu ni ndugu yangu ama huyu ni tajiri kama mimi ndo mpe zaka. Zaka ni za maskini, wale ambao hawajiwezi, wajane, fukarai, wale ndo muwape zaka, kwa sababu Uislamu umeweka hii kwa ajili siku ya Idi iwe ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, tajiri na maskini wote wawe wapo katika furaha, kwa sababu ile ni siku ambayo kwamba ni siku ya furaha. Kisha kabla hatujasoma dua, tutatia Fatiha. Nadhani katika mitandao huwa mnaona kuna msikiti Lamu unaitwa Masjid Hanisa. Nadhani itakuwa baadhi yetu wameuona katika mtandao. Msikiti huo umezuiliwa kwa muda mrefu usijengwe. Kuna watu wamejitolea wanataka kuujenga huo msikiti, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao kwamba ni Waislamu pia, lakini wanauzuilia huo msikiti usijengwe, na ni kitu ambacho kwamba ni cha makosa. Nyumba ya Mungu inataka kurekebishwa, alafu wewe uzuie huo nyumba ya Mungu isijengwe. Lakini kwenye mitandao ipo yaendelea, mtauona kuna msikiti unaitwa Masjid Hanisa huko Lamu. Kuna baadhi ya watu wameuzuilia huo msikiti usijengwe. Sasa tutatia Fatiha kwa ajili ya kuombea huu msikiti, Mwenyezi Mungu aujalie ujenzi wake uendelee na ujalie ukamilike, na wale ambao kwamba wanauzuia usijengwe, basi Mwenyezi Mungu awafahamishe kwamba hilo nalolifanya ni makosa. Kisha pia tumuombee huu anausimamia ama anaujenga Sharif Ahmad Sagaf, Mwenyezi Mungu ampe afya na nguvu na amjalie awe na bidii kama hiyo hiyo ya kuendelea na kujenga msikiti na kufanya mambo ya khairat. Wala hadhi niyya wa kullu niyatin salihah dafiyat likulli baliya wa ghadiya wa husni al-khitam wa bulughul maram wa ila hadratin nabi nuru Muhammadin Mustafa al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma taqabbal minna siyama shahr Ramadan ala ma kana fihi min tasahulina wa illa bifadlika tafaddal alayna. Allahumma ij'alhu kaffaratan lima sabaka min dhunubina wa ismatan fima baqiya min amarina warzuqna amalan salihan tarda biha anna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma taqabbal minna wa a'id alayna awaman ba'da awam wa sininan ba'da sinin mujtamiina ghayra mutafarriqin radina ghayra sakhitin maghfuran lana ghayra mudhnibin. Rabbana taqabbal minna innaka anta hamidul majid. Allahumma taqabbal minna a'malana ala ma kana min dha'fina wa taqsirina اللهم أشركنا في الدعاء الصالحين، واجعل لنا في دعائهم حظا ونصيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن أجزلت لهم ليلة القدر، وجعلت لهم خيرا من ألف شهر مع عظيم الأجر وكريم الذور، ما كان فيه من بر وذكر وشكر فتقبله منا وأحسن قبولنا، وما كان منا من تفريط والتقصير والتضييع فتجاوز عنا بسعة رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا ولا ترد أيدينا صغرا إلى نهورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وهب اللهم لنا سوالف الآثام، تقبل منا الصلاة والقراءة والصدقة والصيام والقيام، وعصمنا فيما بقي من الأيام، وأحلنا برحمتك دار السلام، ولا ترينا قبيحا بعد هذا المقام، واحشرنا مع أولياء البررة الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم.
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة.
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
إذ العشرون من رمضان ولت فبادر بالتلاوة والقيام.
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
أدري للكاس واشرب فيه ماء، فليلة قدره فيها السلام.
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
تقرب في ليالي العشر تاه الله بفضل الله في دار سلام.
ليالي القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
أعد يا ربنا شهر السعادة علينا بالفضائل والزيادة.
القدر عودي في سعودي، وصلى الله على المسك الختام.
مؤدى مؤدى يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
مؤدى يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
مؤدى مؤدى يا رمضان، يا شهر القرآن يا رمضان.
مؤدى يا رمضان، يا شهر القرآن يا رمضان.
مؤدى مؤدى يا رمضان، يا شهر Ghufrani ya Ramadhani.
Ya Ramadhani, ya shahr al-ghufrani ya Ramadhani.
Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahr al-burhani ya Ramadhani.
Ya Ramadhani, ya shahr al-burhani ya Ramadhani.
Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahr al-imani ya Ramadhani.
Ya Ramadhani, ya shahr al-iman ya Ramadhani.
Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahr tarawih ya Ramadhani. Dau ya Ramadhani, ya shahr tarawih ya Ramadhani. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra Lailatul Qadr ya Ramadhani.
Ya Ramadhani, ya shahr Lailatul Qadr ya Ramadhani.
Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahr taubat ya Ramadhani. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra Muhammad alayhi salami.
Ya Ramadhani, shahr Muhammad alayhi salam.
Ani kwa heri, kwa heri Shehe Ramadhani, ajaliweo mpaka mwakani. Kwa heri Shehe Ramadhani, jaliweo mpaka. Kwa heri, kwa heri Shehe Ramadhani, ajaliweo mpaka mwakani.
Kwa heri Shehe Ramadhani, ajaliwe mpaka mwakani.
Twalia twalia Shehe Ramadhani, wenda wenda zako kwa haraka sana. Twalia Shehe Ramadhani, mbona wenda zako kwa haraka ana. Twalia twalia Shehe Ramadhani, na wenda zako Shehe Ramadhani.
Twalia Shehe Ramadhani, mbona wenda zako Shehe Ramadhani. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Rabbus samawati. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. La ilaha illallah, nastaghfirullah,
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Illallah, nastaghfirullah,
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. La ilaha illallah, nastaghfirullah,
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
jannata. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun.
تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Allahumma innaka afuwun. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Tub alaina warhamna. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana walilwalidina ya Tawwab. Tub alaina, tub alaina.